Kumpiga tu kibao, wakaekti kuwa amempiga manusura ya kuua. Akaanguka chini, akafurumia hapo hapo, povu zikawa zinatoka mdomoni ili kusudi ionekane labda amepiga sana, ameua. Lakini yule mama ndo alionekana na hasira sana kuliko majirani wote. Akachukua hatua yule kuenda kumshtaki baba, anatesa mtoto yatima huku. Kumbe lengo lake alikuwa anataka baba afanyeje, afungwe ili kusudi abaki ana uhuru wa kunani, wa kufanya mambo yake. Maana yake baba yeye hajaokoka kweli. Alikuwa na uwezo, akiona mtoto anaumwa tunachoma sindano kweli vidonge, akiona haujapona lazima kuchanje chale, akufanyie nini. Sasa yule mama akawa anaona yule baba ana juhudi sana ya kufanyeje, ya kumwokoa huyu binti. Huyu binti akiugua ugonjwa mzito, baba anamchanja chale anapona. Akiugua ugonjwa mzito, baba anamchanja chale anapona. Sasa tumelewa maelezo hayo ya kutoa amini. Tukawa tunaamini baba ana dawa ndani, hata tukiugua shuleni tukihangaishwa, ukifika baba tumbo linaniuma, yeye anakuchanja, kuna dawa nyingine tofauti na hiyo. Sasa yule mama akaona huyu baba anapigana sana vita juu ya huyu mtoto. Kila akiugua akifanya hivi mtoto, yeye anamchanja. Kwa hiyo ikabidi sasa yule mama akaenda akamshtaki baba, akaenda kweli akashikwa, akafungwa. Alipofungwa huko polisi, alishinda huko akalala, tukafanya jitihada tukamtoa. Walipofika kule yule binti alienda kumkana kabisa, huyu ni baba yangu lakini ananitesa, ananisumbua, ananipiga kila siku, ananipiga hadi ananitishia kisu. Sisi hatujui na hayo matukio nyumbani baba hana. Alivyoeleza matukio mzazi akakosa la kujitetea, akawekwa ndani. Lakini majirani wakaulizwa pale na watu baadhi wakasema haya matukio anayosema huyu binti ni uongo, huyu mzee hajawahi kufanya hicho kitu. Kumbe yule mama ameshatoa pesa kule polisi ili yule baba afungwe, ili atimize lengo lake kwa huyu mtoto, ili kusudi aweze kumuua au atume ugonjwa wote ule, asiwe kuna dawa yoyote ule ndani ya kumchanja huyu hapa. Kule akatoka. Alivyotoka tukafika nyumbani, yule binti hakufikia kwetu, akaenda kufikia huko huko kwa yule mama. Amekaa tena wiki 3 hivi, tunamfuata kumtafuta, tukimfuata anamfungia ndani. Ila shule anaenda, nguo za shule alisubiria hatupo, akaja kaiba, akaniendelea kwenda shule. Kipindi hicho yuko form 2. Basi hiyo form 2 mimi Mungu akanisaidia, ilikuwa ni 2013 nikapata mchumba, nikafunga ndoa, nikaja Mwanza. Sasa hiyo 2012 ndio nimefunga ndoa, 13 nikawa mjamzito, 14 nikawa nimejifungua. Sasa tukawa tumepanga safari twende wapi? Nyumbani kusalimia. Tukawa tumepanga safari na mume wangu, tumeondoka, tumeenda. Kwenda kule, kufika kule Kigoma, baba akasema hapa kwa kweli bora mlivyokuja. Maana ninashukuru binti yangu ameolewa katika familia nyingine waliookoka, afu na mwanaume aliyemuoa amesimama katika wokovu. Bora mlivyokuja, nilikuwa naomba Mungu kila siku mje, ili kusudi kwa kuwa dada yake ameshapata mji amchukue huyu mdogo wake aende akaishi naye. Afu nasikia shemeji yake ameokoka amesimama, mwende mkamfanyie maombezi. Manake amenishinda kabisa. Akaanza kutuelezea sasa, huyu sasa hivi hakai nyumbani, hali nyumbani, yani sasa hivi halali hapa, chakula hali, ukimpa chakula na anaweza kanyaga hata na mguu akaruka kaondoka. Nikimsema kidogo ananifyonza, ananitukana, ananivimbia nusu tupigane. Sasa nashindwa nifanyeje? Kwa kuwa amekuja na wewe mkulima wangu, ninaona umeokoka na una huduma hiyo ya maombezi, naomba umchukue ukamfanyie maombezi huko, ikishindikana tutajua la kufanya. Yule shemeji yake akamwambia baba, nashukuru kwa kuwa umenikabidhi binti huyu, lakini naomba uniachie, kama kuniachia kabisa nifanye upande wa maombi. Sio mimi naenda kufanya upande wa maombi, wewe ubaki unahangaika na upande mwingine. Uniachie tuhangaike na upande wa maombi tu. Akasema haya. Tukapanga safari, tukarudi. Tulivyorudi kufika Mwanza, tumefika sasa Mwanza kwenyewe tumefika. Tulivyofika, tulifika siku ya Jumamosi, Jumapili tukaenda ibadani. Wala hakutaka kumfanyia maombezi hapo karibu. Tukamwacha tu kwanza pumzike. Tukaenda ibadani. Tukatoka ibadani, tumefika ibadani. Nikamwambia leo uende kanisani ukaombee upite pale mbele. Akasema haya. Ikafika muda kwenda wanaohitaji maombi. Nikaa namsukuma, nenda, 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 hataki, ameganda tu hapo ameinama. Nenda, haendi, nenda, haendi, nenda, haendi. Mwisho akaniangalia, akanifyonza, akatulia tu.
Lakini baadaye sikujua ni nini nguvu iliyomtoa pale ikamsukuma mpaka mbele pale madhabahu. Alipofika pale akafika akaombewa. Kuwekewa mkono tu yakapiga kelele, yakapiga kelele. Wakaomba hapo, ile akafunguka ile ya juu juu tu akafunguka, yale ile kelele ikaisha, yakaaga tunaenda tunaenda tunaenda. Yakamaliza ibada ilivyoisha, tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani tunatembea tunakuja, shemeji yake anakuja anamuuliza unajisikiaje? Kichwa kinaniuma. Twende sasa. Naenda nabaki nyuma tu anashangaa anashangaa. Ila shemeji yake anasema huyu sio Rusi tuliye naye saa hizi. Mimi nimeshagundua kama kuna nguvu ipo hapo. Ngoja tufike kwanza nyumbani ndio tumfanyie maombezi. Tukaja, tumefika nyumbani sasa. Akafika sasa anamfanyia maombezi. Akaanza kuanza tu maombezi ile kumwekea mkono na kuanza maombezi ndio yakalipuka sasa. Yalivyolipuka sasa ndio yakaanza kupiga kelele. Tukaendelea kufanya maombezi hapo, yakapiga kelele, yakajitambulisha sisi ni mzimu ya mama yake, tulikuwa tumemlinda siku nyingi, anateseka huyu mtoto. Kwa hiyo tulihangaika naye wasimkate ulimi. Tukamwambia toka kwa jina la Yesu, sasa hivi amepata mlinzi zaidi yake. Kuanzia hapo lile likaenda, ndio ikabakia sasa hapo sasa.
Namna hiyo msikilizaji, hapo tumeweza kusikia upande wa familia jinsi ambavyo waliweza kumpokea Lucy, jinsi ambavyo walikuwa wanaishi naye hadi kufikia hatua hiyo ya kuweza kufunguliwa na kuwa huru. Labda utueleze sasa hapa dada kwamba kipindi anarudi katika hali ile ambayo ulituambia baada ya kuwa amefanyiwa maombi pale kanisani na kutoanza kuelewa, mkaona kama ni mtu tofauti. Baada ya hapo nyie mlichukuliaje hali ile na mlianza kuishi naye vipi?
Kipindi ndo tumemfanyia maombezi, alivyofunguka kweli ilichukua muda sana kufunguka huyo mtu. Wanawake wanadai ufahamu wake walikuwa wameshazika ziwa ambayo iko nani Zaire Kongo, ndio ufahamu wake ulikuwa umezikwa huko. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana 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 kufunguka huyo, na ilikuwa ngumu sana sana kupata ufahamu wake kurudi. Lakini tunavyoamini kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Lakini alifunguliwa na akapona, na baada ya kufunguliwa ndo akabaki anashangaa sasa hayo mazingira sasa anavyosema yeye, akaanza kutushangaa na kina nani. Yaani alivyoanza kufahamu kurudi, tukaamini kama umerudi, tulikuwa tukimuuliza unaitwa nani? Lucia. Lucia nani? Lucas. Lakini mara ya kwanza tulikuwa tukiomba tukimwambia unaitwa nani? Lucia. Lucia nani? Anataja ubini wa yule mama wa Kigoma mchawi aliyemchukua, ndio alikuwa anataja ubini wake. Sasa tunajua huyu bado. Tunaendelea kumsihi Mungu. Baada ya kufunguliwa ndo tukaona ametamka ubini ule ule wa ndugu zake.
Kipindi kile kubadilishwa jina, ulivyokuwa kule kwenye falme zote ulikuwa unatumia jina lako lile lile?
Yaani kule hamna kuitwa majina.
Hakuna majina.
Hakuna majina, unaitwa tu wewe. Ile falme ya kichawi unaitwa tu wewe. Alafu kule, yani kule hamna majina, kule tu tunaenda sisi kwa sisi tunavyojua.
Okay.
Kwa hiyo ilivyokuwa hivyo, tulivyoona tukimuuliza anataja ubini ule, tukasema asante Yesu, tukajua amefunguliwa kabisa. Lakini japo amefunguliwa, mazingira amefunguliwa, alikuwa kweli yani anaonekana ni msukule. Lakini kipindi tunamuombea alikuwa ni mdada kweli mzuri. Kipindi tunaombea lile umbo lile tuliolibeba kutoka Kigoma kuleta huko, lilikuwa ni dada nzuri, limepaa hewani, mzuri, mweupe. Yani tumemtoa Kigoma, wewe fikiria, tumemfikisha kwanza, bado tuko Kigoma, tukachukua mafuta yake ya kupaka nini nini, kuna udongo fulani alikuwa anapaka, tukachukua tukachoma kila kitu nini nini nini, yani tukamnyang'anya, tulikuwa tunashtukia na marashi tu yananukia, tukachoma tukamnyang'anya, tukapanda basi, tumekuja tunafika huko nyumbani jioni, kwenye begi lake tunayakuta,
Yote mliochoma.
Tuliochoma, tukakuta tena losheni mpya nzuri, perfume nzuri, udongo fulani wa kupaka mzuri, tunakuta tena huko. Tukafika tena na huku tukachoma, tukachoma tena, tumechoma yale tumechoma. Kesho tena asubuhi tukayakuta. Tukasema sasa hii kali, hii kali sana. Lakini tulipoendelea kufanya maombezi, maombezi yaliyofunguliwa, yani vile tunafanya maombezi, tunaombea binti mrembo mzuri, Tunajua ni Lucy. Lakini baada ya kufunguliwa na ule ufahamu kurudi,
Kwa hiyo kipindi kile tangu anatoka kule Kigoma alikuwa amebadilika kabisa.
yaani alikuwa amebadilika kabisa, alikuwa ni binti mrembo mzuri, yani anatembea anang'aa, yani akiwa kule anang'aa kweli. Yani huyu shule alikuwa anaenda, tumemwachisha shule kule iko form 3.
Na shule alikuwa anaendelea. Yuko sekondari.
Lakini asilimia kuishi nyumbani ilikuwa ndogo sana. Alikuwa anaishi sana kwa huyo mama. Na alikuwa anaenda form 3, akiandika mtihani huko walimu wanatushangaa, mbona anaandika haya? Na shuleni wanamjua vizuri. Haya, tulipofika huku tukaendelea kufanya maombezi. Baada ya kufunguliwa sasa ule ufahamu karudi Lucy mwenyewe huyo hapo. Yaani tulishtukia lile umbo linapotea, tukabaki tunamwona sasa ni mtu aliyejikunja hivi. Amejikunja kabisa kama msukule mikono amefanya hivi. Ukimuita anatumia kukugeukia tu. Ukimuita anatumia kugeuka. Yaani anageuka kama limsukule. Lile umbo lote lilikuwa usoni la kung'aa likatoweka, akabakia yani rangi ya kawaida mweusi, akabakia mwembamba, amefwampa. Hadi tukashangaa tukasema kumbe Mungu anafanya mambo makuu ya namna hii. Ndio kweli tukaanza kumfanyia nani usafi, kumfundisha, lakini ilitowea ngumu. Kama mimi ambaye nilikuwa ninaacha nyumbani mara nyingi nibaki naye, ilinioea ngumu. Nilikuwa ninamuogopa kweli. Lakini endelea kumsihi Mungu akanitia nguvu. Nilikuwa nina hofu. Maana yake alikuwa ananiambia watoto kama hawa, ananiambia kabisa mtoto kama huyu nachukua natafuna, nafunga. Kwa hiyo muda wote nilikuwa nakaa nimefunga mwanangu. Mwanangu alikuwa na miezi kama 7 hivi 8. Muda wote nimefunga mwanangu. Ananiomba, naomba mtoto nibebe. Wewe si dadangu kabisa, nyewe mmeniambia nyewe ndugu zangu. Hivyo alipofunguliwa ndio akaanza kuambia, unakumbuka nyumbani kulikuwa kuna nani? Nilikuwa nina dada. Dada yako ukimwona sasa unaweza kumkumbuka. Alikuwa hana kumbukumbu. Ndio akaanza kuambiwa dada yako yule unayesema aliyekulea ndio huyu hapa. Ah, huyu ndio dada Marita. Badala ya Martha akawa nakumbuka ile jina ilikuwa inazoeleka sana kijijini. Ndio huyu na kaka Mago ndio huyu. Ah, na kwani ulikuwa hujui kama dada yako aliolewa? Mimi ndio shemeji yako sasa niliyemuoa. Ndio akaanza utambulisho pale. Baada ya kufunguliwa ndio akatujua pale na wakanisani akatambulishwa na mchungaji Shija, akatambulishwa na mchungaji na watu wa kanisani. Basi akakuwa anajua hao ndo ndugu zake tu. Lakini baba, mama, ndugu zake wengine, kaka zake waliozaliwa nao hawatambui. Kwa hiyo tukaendelea kumfundisha hivyo anavyosema kula nini, ikawa ikatoa ngumu sana. Pengine yani mko naye ghafla uvamizi umemvamia. Ghafla amebadilika, sio yeye. Yaani mnakula naye chakula mshtukia ameshaanza kula haraka haraka. Sio yeye, mnaanza kukemea. Mnakemea, mnakemea, mnakemea. Nasema tunaondoka, tunaondoka, tulikuwa tumekuja kumsalimia. Nasema ondokeni, ashapata mlinzi. Yaani ilikuwa kazi sana. Imetuchukulia muda sana, sana, sana. Sema tu nachomshukuru Mungu, alikuwa mume wangu mimi kweli kasimama na ana karama hiyo ya maombezi. Ndio maana alikuwa na maombi ya mara kwa mara nyumbani, mara kwa mara nyumbani, asubuhi, mchana, mara kwa mara nyumbani. Karibia wiki hakuna kazi inayofanyika pale. Yaani hata sauti ya kuongea hatuwezi, tunabaki tunaongea kwa ishara sasa. Hatuna sauti tena, hatuli chakula, tumechoka. Tunashirikiana na uongozi wa kanisa. Mchungaji akawa anajitahidi na yeye anakuja nyumbani mara nyingi. Yaani jamani, tunashukuru kabisa kanisa tumeweka ushikamano, kundi ya maombi pale kanisani tukasimama wote kwa ujumla tukaomba. Yaani tulilipokea tukawa tunaifanya, kila mtu akawa anaumia kweli kama ni la kwake. Kwa hiyo tukaendelea kufanyia maombezi, mwisho akafunguka. Nakumbuka siku nyingine tukafanya maombezi, kumbe ile walikuwa wanakaa sana hivyo, walikuwa wanasugu huku, ilitokea uvimbe fulani. Tukaendelea kufanya maombezi mpaka ikapasuka ile, tukasikia kitu harufu harufu nini, kumbe ni ule uvimbe alikuwa anakaa muda mrefu ukapasuka. Ukapasuka, tuendelea kufundisha kufundisha, mara uvamizi unavamia, mara hivyo hivyo, lakini hiyo hali ikawa inaisha. Pengine wanakuja wanamchukua kabisa, wanampeleka njia panda au wanampeleka kwa ile jiwe kubwa aliyofikia amelala. Kweli nyuma ya nyumba yangu nilikojenga kuna jiwe kubwa limelala. Kwa hiyo ndio walikuwa wanamchukua, anaweza kwenda kalala kale, wakafanya nao mazungumzo basi, au mida saa 7 yeye majini anaweza kuja wakamchukua. Sisi hatujui, wanafanya naye mazungumzo. Ile mmesema tunapumzika, tumechoka kufanya maombi, wenyewe ndio wanavamia. Kwa hiyo palikuwa hakuna chance cha kupumzika hata kidogo. Ilikuwa ni muda wote maombi, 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 maombi. Tukanani, lakini Mungu amesaidia akafunguka, tukaendelea kumfundisha akafunguka. Baba tukawapigia simu nyumbani, wakasema kweli kumbe yalikuwa yote makubwa hayo. Baba akasema naomba mlete nyumbani nimuone.
Akasema ngoja kwanza asimame kiroho azoee. Kwa hiyo ilikuwa 2016 mwaka jana ndio tumeenda tukampeleka nyumbani. Kwa kweli tumefika kule nyumbani hakumtambua mtu, si baba si nani, kila mtu alikuwa na shauku kwenda kumwangalia, yaani akiwaona analia tu, anawaogopa. Kwanza akashangaa mazingira, sasa huku umenileta wapi dada? Turudi kwetu Mwanza, turudi kwetu Mwanza. Anamwogopa baba, hamtaki, yani hataki ndugu yoyote, yani hataki. Ila cha kushangaza akamjua yule mama tu. Alivyomwona akataka kumkimbilia mama yangu, mama yangu, maana yake huyo mama tuko jirani sana tu, akataka kumkimbilia mama yangu huyo hapo. Akamwambia usiende, si ndio unajua aliyokufanya usiende. Uzuri wa Mungu, Mungu ni mwema, anasema msilipize kisasi. Tukamsalimia vizuri, tuka tunaongea naye vizuri, ila yeye alijaa hofu, anajua tumeenda kufanya mabaya labda. Lakini sisi tuliendelea kumsalimia vizuri, yeye mwenyewe anatetemeka, anaogopa. Tukafika kule, Mungu akatupa kibali tutoe ushuhuda. Ijumaa yenyewe yote tunategemea kutoa ushuhuda. Mzee wa kanisa, hiyo kanisa anaenda kutoa ushuhuda. Akakuta karatasi. Hiyo karatasi imeandika siri nzito inatoka. Unatoa siri nzito tutakuua. Sasa yale yaliyoandikwa kwenye karatasi ile ndio yanayotoa ushuhuda huyu hapa Jumapili hiyo. Ikawa shida. Lakini hatukuogopa, Mungu ni mkubwa, maana yake tuliye naye ni mkuu. Na yeye anasema yeye yuko karibu yetu zaidi ya nguo tulioivaa. Hatukuogopa, alisimama akashuhudia vizuri. Baada ya kushuhudia na yaliyoandikwa yako sawa. Watu wakasema lakini Mungu ni mwema. Akashuhudia tukamaliza. Tukarudi, Mungu atusaidia, tukamaliza tukarudi nyumbani. Mpaka sasa tunaendelea safari ya wokovu vizuri. Mchungaji Faustini Shija anaendelea kumlea vizuri, anaendelea kanisa vizuri. Kanisa kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumesimama, tunaomba, kuna kundi la maombi. Kwa kweli namshukuru Mungu, kwa kweli alinipatia mume ambaye alisimama kwenye maombi, ana karama hiyo. Tunapata wagonjwa wanakuja hadi kuombewa nyumbani. Kwa kweli yani tunamshukuru Mungu, kanisa linaomba na yeye mwenyewe saizi amesimama mpaka saizi na Mungu anamtumia. Yani yuko safi safi, yani Mungu amemsaidia, vishawishi sijui nini hana kabisa, amesimama, anamtegemea Mungu. Anaweza kufunga maombi ya wiki nzima kavu, anafunga mwenyewe saizi. Kwa kweli Mungu ni mkubwa, huyu tunamtegemea, huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu wa kweli, huyu aliumba mbingu na nchi. Kwa kweli tusimwache. Mungu ni mwema. Tumemwona Mungu katika familia yetu, japo familia yetu ni ya Kiromani, lakini na wenyewe hadi wamekiri kumbe Mungu yupo. Wamekiri kabisa. Mpaka sasa kiu yangu familia yangu iokoke ndio kiu nilionayo. Lakini sasa hivi anaendelea vizuri, hakuna uvamizi wowote tena. Yaani anasimama mwenyewe, anaomba, anaanza kujiombea mwenyewe. Tumefanya kazi kumwelekeza hiyo ya kuomba, kufanyeje, mpaka sasa hivi Mungu ni mwema kwa kweli.
Eti Lucy, ulivyokuwa umeenda kule Kigoma, uliwasahau wote marafiki zako ambao mlisoma, ndugu, jirani, wote ulikuwa umewasahau kabisa?
Yaani wote wote nilikuwa siwajui wote, ila sana nilimjua mama yangu ambaye alinichukua na kunipeleka, na alikuwa akija kila muda anasema huyu ni mwanangu, huyo ndo nilimjua tu. Yaani huyo ndo nilimjua hadi nikashangaa, nikasema ah, kumbe mtu alionichukua ni karibu na nyumbani hivi, ndio ananiacha na hangaika nateseka hivyo, na yani nateseka hivi vyote, kumbe amenichukua ni hivyo karibu hivyo. Kwa kweli siku hiyo niliumia sana, nikasema basi Mungu tu yeye mwenyewe ndo anajua. Kwa kweli sikujua, yani sikujua kila, nilikuwa nikiona marafiki zangu wanakuja tuliosoma nao wanakuja, Lucy ba, Lucy umerudi, Lucy wao, Lucy ulitukimbia, Lucy jamani ulituacha, mbona kuendelea na shule? Mimi nashangaa nao, mimi niendaga shule lini? Au naonye tulikuwa nao huko shule niendaga lini mimi jamani? Yaani wanafunzi walikuwa wanakuja, alafu wanakuja kuniambia tu ulikuwa mchangamfu sana shuleni, unaongea na kila mtu. Sasa nikifikiria mimi shule nilienda lini shuleni kusoma? Nakaa kwanza nafikiria sasa, kule nilipokuwa nilikuwa tu zangu ni kulima na kusumbua watu, kuanga, kuloga, kula nyama, damu. Sasa hawa watu mbona hata nikivuta sura ya tatu mbona hawafanani naye? Nikivuta sura ya wale mamiskuli yako pale sasa, hawa sio wenyewe hao, hawa vipi? Hadi pengine mawazo yananijia, au na wenyewe wana roho mbaya wamekuja tena kunichukua. Yeye na mtu anakuja na kufurahia, wanawake wanakuja na kufurahia, mababa wanakuja na furahi. Yaani kwa kweli yani hata nishindwa hata kuelewa.
Kwa hiyo kwa sasa uko vizuri kabisa na hausumbuliwi tena na hizo nguvu
Yaani sasa hivi niko vizuri.
kabisa.
Yaani kabisa niko vizuri. Yaani kuna nguvu inaweza kunijia, mimi mwenyewe nikaisimamia mwenyewe nikaomba na nguvu ikapotea. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo kwa sasa una umri gani?
Yaani kwa sasa hivi nimefikisha miaka 19.
Okay, na vipi sasa? Ulisema shule ukwenda kabisa, ulifanikiwa baadaye kuweza kujua kusoma, kuandika?
Yaani mimi kujua kusoma na kuandika ni kutokana na ile kazi ya kule falme ya kichawi na ile falme ya kuzimu nilivyokuwa nasimamia. Maana tulikuwa tuna peni hivi, hiyo peni ukiandika ni damu tupu. Hiyo ndio ilinisaidia jinsi ya kushika peni na kuandika. Yaani hiyo ndio ilinisaidia, maana kule sana tulikuwa tunapenda kuandika andika masharti ya kule ya kichawi, masharti ya kule ya kuzimu, falme ya pili, tunatumia kuandika hivyo hivyo. Mimi nahisi hicho ndio kilinisaidia.
Ukawa unajifunza huko huko.
Kwa hiyo kutoka huko tu nilikuwa nishaanza kujifunza funza kuandika, naandika andika malugha ya kule, nasoma malugha vya kule. Kwa hiyo nilipokuja falme hii dunia nzuri hii. Hii dunia nzuri kabisa, hii dunia nzuri. Nikaa najua tu, nikakuta hata lugha za huku ni nyepesi, hata ukishika hata Biblia ukasoma ni nyepesi, nikaona kumbe kawaida tu. Kwa hiyo hicho ndio kilisababisha nikajua mapema.
Sasa kwa wale ambao bado hawajasimama kiimani, wanategemea nguvu za giza kabisa, na wengine wapo hadi kanisani, hawa unaweza ukawaambia nini?
Yaani kwa kweli mimi ninawashauri wangeacha kabisa hizo nguvu za giza, wangeacha. Hazina manufaa yoyote, yaani hazina manufaa yoyote. Hamna manufaa. Mimi ningewaomba tu wangeacha hizo nguvu, wakasimama msimamo mmoja kwa Mungu alioniokoa hata mimi.
Na kuna uwezekano kwa wale ambao wako kule kuzimu kule, kuna uwezekano wa wao kutoka, ama unadhani wote ambao wameshaenda kule ni vigumu kutoka?
Yaani falme ya kichawi kule wenyewe kwa kweli hawatoki. Kwa hatua niliyowaacha sana tu watakufa, wataliwa nyama. Yaani nimewaacha na hatua mbaya mno. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ningerudi dunia hii. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Yaani neema ya Mungu tu kwa kweli. Yaani nazidi yaani mpaka sasa bado sijaamini kama nimekuja katika dunia hii bado. Yaani sijaamini kabisa. Yaani bado sijaamini. Na wala sijui kama mimi watarudi kama duniani. Sijui. Kwa sasa hivi mimi naisomesha kwa vibaya mno. Yaani mimi ni neema tu ya Mungu. Mimi mwenyewe namshukuru Mungu kufika dunia hii nyingine mpya. Kwa kweli mwenyewe bado sijaamini, bado. Yaani bado sijaamini, bado. Yaani mwenyewe namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Amenisaidia kutoka kule kwenye meno ya fisi ya kuumana huko. Kwa kweli yaani nitazidi nitahadisia hadi vitukuu Mungu kama Mungu amenipa ulinzi akanitoa kule na kuleta dunia nyingine mpya. Mungu anisaidie, nitahadisia hadi vitukuu vyangu.
Kwa sasa hivi upo kanisani na unaendelea vizuri kabisa.
Yaani sasa hivi niko kanisani, naendelea vizuri na huduma ya Mungu naifanya vizuri na ni mwimbaji mzuri na sauti tatu nzuri tu. Yaani nazidi kumshukuru Mungu.
Sawa sawa. Tumalize hapa na dada, wewe kwa ushauri wako, tukiwa tunamaliza kabisa, unapenda kushauri nini sasa kwa wale wasikilizaji ambao wanatusikiliza?
Kwa kweli kwa wasikilizaji wanaotusikiliza hapa, kweli mimi nawashauri wamtumainie Mungu. Huyu Mungu tunayemuomba ndio wamwangalie. Kwa kweli kwingine kote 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 kote, mhubiri anasema yote ni ubatili, bali ni kujilisha upepo. Kwa hiyo tusimame na waachane na nguvu za giza zozote wanazotegemea, wanaotegemea nguvu za giza. Shetani saizi yuko anawinda tu, ni nyakati za mwisho hizi, anawinda ili kwenda nao. Kwa hiyo kwa hali aliyokuwa nayo mdogo wangu mimi, kwa hiyo nawaambia wasikilizaji, Mungu yupo na anaendelea kuwepo na ataendelea kuwepo, ataendelea kuwepo na anatenda miujiza kila itwapo leo. Kwa kila kibinadamu hiki kitu tusingekiweza, na tungesema tuende kwenye upande wa waganga, tusingeweza kumkomboa huyu mtu. Maanake tungemaliza kila kitu, tungeuza sijui hadi nini, hata jogoo, yani hata kifaranga tungeuza, lakini tusingefanikiwa kufanyeje, kumuokoa.
Kwa hiyo tumwamini Mungu yupo. Ilikuwa ni jambo kubwa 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 kubwa. Kwa hiyo wanaotumia nguvu za giza, wanaoenda jamani makanisa ambao hawamjui Mungu, wajitahidi watafute kanisa la kweli, watafute lango lililo sahihi. Maana yake lango liko moja tu, tulitafute hilo lango basi ndio la ukweli. Maana yake ukisema uende ufate sijui huku kuna utajiri kuna nini, yote hayo tunajilisha upepo, lakini yuko Mungu tu asiyeshindwa na jambo. Hata kama una tatizo gani gumu la kiasi gani, Mungu hashindwi. Maana yake sisi tusingeliweza, asingekuwa Mungu mwenyewe kutupigania. Kwa hiyo nawashauri watu wamwelekee Mungu, wamtafute Mungu wa kweli, Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Huyo ndio Mungu anapaswa kuabudiwa na hakuna neno gumu. Hata kama una tatizo gani, mi nimeamini, nimemwona Mungu katika familia yetu. Hata kama na tatizo gani, haliwezi kumshinda Mungu. Kwa hiyo wasikilizaji, nawaomba tena, achana na nguvu nyingine, iko nguvu inayoshinda nguvu zote. Hilo tu ndo nawashauri wasikilizaji.
Wengine wapo wanaodhani pengine tunafanya hivi labda ni kama maigizo, wanahisi hiki tunachokifanya hakuna kitu kama hiki, ni story ambayo imetengenezwa tu labda kwa manufaa ya watu fulani. Unaweza kuambia nini wale ambao hawaamini kupitia ushuhuda huu?
Kwa kweli watu wasio wanaamini hicho kitu kuwa tunaigiza au tunatengeneza tu kutafuta maslahi, hicho kitu hakipo. Kwa Mungu hakuna maslahi, ila kwa Mungu ukimtegemea kuna faida. Kwa hiyo ambao hawaamini kama hiki kitu kipo, wenyewe na washauri kabisa waamini kuwa kitu hiki kipo na haya yapo. Mimi mwenyewe mwanzoni nilikuwa naona mambo yanayosimuliwa kwenye redio ni uongo kabisa haya. Hivi kweli hayo mwanadamu anaweza kuyaishi? Nilijua ni uongo. Lakini leo nimeona kwa jicho langu mwenyewe, kwa jicho langu, kwa mdogo wangu mwenyewe nimeshuhudia kuwa haya mambo yapo na shetani yuko kazini na anawinda kila siku. Kwa hiyo haya mambo yapo, yaani waache upuuzi kabisa. Mambo haya yapo na waamini ya kuwa Mungu yupo kazini, anatenda kazi na miujiza inafanyika. Kwa yule anayetaka kuwa tayari, Mungu atajifunua kwake. Kwa hiyo hata sisi tuliamua kumwachia Mungu, amejifunua. Tulikuwa tunasikia tu kwenye historia simulizi tunasema labda hayo tu, au nao labda wanaamua tu kufa. Kumbe ni kitu cha kweli. Mdogo wangu amechukuliwa na miaka 5, saizi ana umri wa miaka 19. Hajui chochote kile, shetani kamfunga kila kitu. Kwa hiyo hiki kitu kipo, sisi tumekiona katika familia yetu, tumeshuhudia kwa macho, ila Mungu ametenda. Kwa hiyo waamini tu Mungu yupo na haya yapo, na shetani anaendelea kufanya kazi.
Haya, msikilizaji mpendwa, wewe ambaye umeweza kufuatilia ushuhuda huu, mimi ni kushukuru sana sana kwa kuweza kufuatilia tangu awali, tangu ambapo tumeanza hadi sasa ambapo tumefika tamati. Wewe ambaye umesikiliza kwa hii sehemu ya mwisho, ni kuambie kwamba umepitwa. Kuna sehemu nyingine ambazo zimepita. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma, angalia vizuri kwenye channel hapo ili uweze kupata shuhuda ambazo zimeweza kupita. Ushuhuda huu ulikuwa mrefu sana, lakini hatimaye tumefika tamati. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza jambo kubwa sana kupitia ushuhuda huu. Wewe ambaye umeamini ama unasema umeguswa kupitia ushuhuda huu na kuna kitu kimebadilika maishani kwako baada ya kusikia ushuhuda huu, basi usisite kututafuta. Lakini pia unaweza ukatoa maoni yako katika sehemu ya comment ili tuweze kusikia unasemaje kuhusu ushuhuda huu. Najua wengi watakuwa wanaulizia namba, jinsi ya kumpata binti huyo. Kama ambavyo yeye alijieleza pamoja na dada yake, kwa sasa wanapatikana Mwanza chini ya mchungaji Faustini Shija. Kwa hiyo mimi nikupatie namba ya mchungaji Shija ili kama utakuwa unamhitaji binti huyo, mtafute huyu mchungaji na yeye atakwambia yuko wapi binti, anaendeleaje na mambo mengine mengi. Kwa hiyo namba ya mchungaji ni hii hapa, 0756 37 97 20, 0756 37 97 20. Mtafute mchungaji, atakupa maelezo zaidi. Asante kwa kuwa nami tangu tumeanza hadi hapa ambapo tunafika tamati. Kama kuna chochote ambacho ungependa kutueleza kupitia ushuhuda huu, kimegusa maisha yako, kimebadilisha mtazamo wako, hebu tueleze tuweze kufahamu kupitia maoni yako kwenye comments hapo chini. Lakini pia wewe ambaye umesikia ushuhuda huu na umetamani na wewe kuweza kutoa ushuhuda wako, pengine una ushuhuda mkubwa kuliko wa huyu binti, nafasi ziko wazi, karibu sana. Sisi hatufanyi biashara na wala hatufanyi kwa ajili ya manufaa ya mtu. Tunafanya hivi kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Dunia imejaa mengi, shetani, uchawi, ushirikina upo, lakini pia ufalme wa Mungu ambao umeimarika upo hapa hapa duniani. Kwa hiyo kupitia shuhuda tunaamini tunaweza tukaharibu ngome ya shetani na mawakala wake hapa duniani. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Unaweza ukanitafuta kupitia nambari zifuatazo. Leta ushuhuda wako, ama unamfahamu mtu ambaye ana ushuhuda mkubwa, tafadhali wasiliana na mimi kupitia nambari zifuatazo: 0784 074 462, ama namba yangu nyingine ni 0766 29 43 35. Uwe na siku njema. Ushuhuda mwingine unafuata kama kawaida. Kama wewe ni mgeni, hakikisha umesubscribe kwenye channel yangu na bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na kila kitu ambacho nakuwa nakileta. Kuna ushuhuda mwingine mkubwa unafuata. Tukutane panapo majaliwa. Uwe na siku njema. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa heri.